Geuza kidogo, huo hapo. Mkanda mpya kabisa wa TPBRC. Jamani, makofi mengi yajaye kutokea Tanzania. Mkanda huu tunaanza kuupigania sasa, kuweka heshima kwa mabondia ili waanzie huku, wakienda mbele huko wanakuwa wamepata kitu kinachoeleweka. Haya, sasa tunaenda kufanya ile face off kwanza.
Yes.
Wanaume sogeni mbele hapo. Mkanda nao nyanyuliwe juu yao kuonyesha mkanda unaopiganiwa ndio huu. Amemgeuzia kofia nyuma, naambia wewe mtoto mdogo, kesho uondoke na mkanda. Naambia wewe TPBRC wamenitengenezea mie. Anaambia usiniletee mambo yako kofia kama PDD. Anaambia na wewe kibwenzi kama na 50 Cent, kesho utanijua mimi nani. Hatari. Unanyanyuliwa vizuri. Mkanda ndio huu unaopigania kesho. Vijana wawili hao hapo wako tayari kwa kupambana kesho. Hatari. Jacob, walipima uzito?
Yes,
Wamefanikiwa kupita?
yes.
Kwa hiyo hii bauti Asante, makofi mengi jamani, bauti hii hapa ipo safi.
Ipo.
Kabla hajanyanyua mikono juu kwa kashauchukua. Hii wewe kesho. Hii leo tena. Kaka, mpinzani wako umemuona? Yeye anasema wewe babu, wewe unamwambiaje?
Umeona mpinzani wangu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia uzima na afya njema mpaka siku ya leo nimeweza kufika hapa Mafia Promotion Box. Pili, nipende kumshukuru Baba Zayumba kwa kuweza kunipa hii fight na kiongozi wangu Anatoli hapa, nipende kumshukuru kwa kuweza kunipa hii fight. Bwana, sina mengi ya kuongea. Kama kawaida yangu, Said Faraji, Torres Mnyama, kichwa kisichokuwa na ubongo. Bwana, kila mwezi mechi tatu Bongo. Bwana, kila mwezi interview Bongo, kila miezi mitatu sparring Dubai, kila mwaka mechi tatu Ulaya. Bondia kilo ndogo Tanzania nzima mnaongoza kupanda ndege kuliko ninapopanda daladala. Hata juzi nimetoka kumfanyia surprise bondia mmoja wa Uingereza hapo Dubai tarehe 12, nimetoka Dubai kupambana, nimempiga vizuri yule bondia. Na huu shauri, bwana, shauri kesho walokushauri wamekushauri vibaya mdogo wangu. Ili chaka uloingia ni chaka la wababe. Kichwa hiki hakina ubongo mdogo wangu. Yaani umeyakanyaga, mimi siongei sana. Kesho viwanja vya Posta tukutane mashabiki wangu. Kama kawaida, ubabe unaenda kuendelea pale viwanja vya Posta.
Shauri haiwezi kuwa kinyonge bwana.
Ya.
Yaani mtu anatamba hivi inakuwaje? Hebu mwambie chochote tuone.
Shauri anasema na kesho anakuja na ndege uwanjani, dada ndege.
Bwana, haiwezi kuwa kinyonge kabisa. Huyu mtoto anaongea sana alafu hamna ngumi zozote. Sasa sina mengi ya kuongea kwa sababu muda wa kuongea umeshaisha. Mdomo unakuwa uwaga uongei. Mikono ndo kesho itaongea. Kwa hiyo nimemwandalia surprise moja nzuri sana. Nikisema sana naweza kesho asije huyo. Kwa hata kwenye kupima yeye alichelewa.
Hatari.
Kwa hiyo nikisema sana naweza kesho nikamkosa. Kwa hiyo ngoja niseme kidogo ili atokee kesho. Sawa?
Una la kusema mdogo wangu, sema unachosema.
Kwambiaje, mabondia kazi yao sio kuongea.
Unasema nini? Una la kusema wewe.
Mabondia kazi yao sio kuongea.
Unasema nini?
Mabondia kazi yao
Ubabe ndio tunaoleta hapa.
Bwana, makofi mengi sana kwao. Makofi mengi sana kwao, makofi mengi sana kwao.
Safi.
Safi, makofi mengi kwao. Akisogea mbele ukashikwa mkono na promoter kuonyesha kwamba ile pambano kesho lipo, akinyanyua mikono juu. Wale paparazi wangu wa Al Jazeera, CNN, picha nyingi nyingi sana. Kesho kitu kipo, makofi mengi sana kwao. DJ tuwasindikize.
Nigga.